Katika eneo la Mtwini viungani mwa mji wa Nairobi, shughuli zinaendelea katika karakana hii. Shughuli za uundaji wa glasi za kunywa maji na mvinyo. Glasi ambazo huundwa kutoka kwa chupa kuukuu zinazokusanywa na vijana ambao huzunguka mitaani kuzoa taka na kisha kuisafirisha kwa rukwama hadi kwenye vituo maalum vilivyoko mitaani Kawangware na Kangemi.
Tuna identify areas whereby tunaenda tunawachukulia takataka, seme from the plots ama institutions. We have got guys kama hawa wenye wanaenda sasa kufanya collection. Then kuna ile separation inaanzia from the plot. Yeah? So these are the guys wenye wanaanza from separation from the plot, wana separate like we have recyclables, organic na residual. So recyclables ni zile vitu zenye zinaweza kuwa recycled, tuseme kama machupa, some papers and all that, manguo. So wanaziweka into those categories, then wanazileta sasa at the transfer point.
Katika kituo hiki kilichoko Kawangware, shughuli nyingi zikiwemo upimaji na utenganishaji wa taka hufanywa.
Hiyo takataka tuna 20% of it ndio tunatupa, but like 80% tuna recycle. So we do sorting, tunaziweka into different categories like plastics kando and all that, then we look for marketing ya hizo products.
Baadhi ya wapenzi wa bidhaa kuukuu hufika hapa kuzinunua.
Hata jinsi unavyoona kuna sasa hizi ni viatu zishachambuliwa hizi. So in case tupate mteja mwenye anahitaji viatu, hatutahitaji pia kuzichambua zaidi.
Ni hali ndio iliyopelekea kundi hili kuanza kazi hii, watu ambao huamini kwa hakuna kitu kisichokuwa na maana.
Hii sasa ni chamber ya beverage cartons. So cartons kama hizi za, kuna cartons kama za juice, za maziwa. So hii ndio chamber yake na pia hii ina mteja.
Taka kama vile chupa na vyakula husafirishwa hadi eneo la Mutwini ambako kuna karakana ya kuunda glasi, chumba cha kukagua na kusafisha nguo na uwanja wa kuzalisha mbolea kutoka kwa mabaki ya vyakula na vitu vingine vinavyoweza kuoza. Chupa hukatwa kwa kutumia kifaa maalum na kwa utaratibu aina mbili ya glasi huundwa.
Ukishaweka mark mahali unataka kukata, unarudi unaweka hizi rubbers. Ndio ukimwagia maji, tunatumia tekniki ya hot water and cold water. Ukimwaga maji ndio isikuje pande hii mahali hutaki. So maji ishakuwa moto, namwagilia maji hapa, maji moto, maji baridi, mpaka inakuwa imekatika.
Sehemu ya juu ya chupa hutiwa vifuniko hivi ili kuunda glasi ya mvinyo.
Imebakisha kuwekwa base hapa ndio iweze kusimama, na pia iko na cork. Tumeweka ingine synthetic ambapo unaweza iosha na haishiki stain yoyote. Kuweka red wine, ukiosha inaisha.
Nao mtambo huu ukitumiwa kuzitia nakshi glasi kwa kutumia mchanga wa ufuo wa baharini.
So unaweza tu weka design yoyote na hii sandblasting. Na uzuri haiwezi toka, inabaki permanent. Sasa mimi niko na ya wine.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Takataka Solutions Susan Letuya anasema glasi hizi zinapendwa zaidi, ingawa ukosefu wa ufahamu kuzihusu ni tatizo kuu.
Tuweze kukumbatia hizi products ambazo ziko recycled, ndio watu wengine wakuwe encouraged, waweze kupewa motisha kufanya recycling zaidi, kwa sababu wetu watawasupport kwa kununua vitu kama hizi.
Si chupa na glasi tu, hata nguo kuukuu huokotwa na kusafishwa kwa mashine hii.
Sio nguo zote zinatupwa ambazo zimeharibika, so tunajaribu kuangalia kama iko mzuri, badala iende Dandora ijaze huko, tafute njia tunaweza itumia.
Na kisha utaratibu wa kubaini ubora hufuata kabla ya kutafuta soko.
Tutarudi tuzianue, tuzilete hapa, tuzichague chague, zile mzuri tuweke kando, za watoto tuweke kando, za men tuweke kando, ndio tuweze kujua ni gani tutauzia watu wa viti, ni gani tutauzia watu wa kuuza sokoni.
Mita chache kutoka chumba hiki, shughuli ya kutengeneza mbolea inaendelea.
Taka mingi ya Nairobi ni ile organic waste ambayo ina account to 60% of the waste. So hii takataka ni kama mabaki ya chakula, maganda, Hiyo takataka ndio mingi sana, na hiyo takataka ndio pia huwa inanuka, kwa sababu ukiacha inaanza kuoza, inaanza kunuka. So hiyo takataka tukafikiria vile tunaweza itumia kutengeneza compost manure.
Ingawa dhamira kuu ya kundi hili ni kutunza mazingira kupitia udhibiti wa taka, ubunifu wake umewafaidi wengi, wakiwemo wakulima.
Hii ilikuwa ni mabaki ya chakula, ilikuwa mboga. Sasa tumeweza kuifanya rotuba, ikakuwa kitu mzuri. Ndio mi husema takataka ni kitu ya dhamana sana. It's a treasure, it's a hidden treasure.
Taka iokotayo jijini Nairobi na viunga vyake hutupwa kwenye jaa la Dandora, hali ambayo huathiri mazingira na kusababisha maradhi na maafa mengine. Hata hivyo, iwapo juhudi kama hizi zitazingatiwa na wadau, huenda tatizo hili likadhibitiwa.
Rate za recycling ziko chini sana, ambako unakuta only 5% ya takataka yote inakuwa recycled. So takataka ingine yote inaenda Dandora, na ndio unaona Dandora kuna shida.
Pia tunawaelimisha, tuseme kama ni wapangaji, tunawaelimisha jinsi ya kuseparate hiyo takataka na umuhimu wake. Tunawaletea hizo mandoo into different colors, tunawaelezea. Kuna pia separation signs tunaweka juu ya hizo mandoo kando tu ya kuonyesha kwamba hii ndoo ya blue inawekwa hizi takataka, ndoo ya green inawekwa hizi takataka.
Huduma za shirika hili huwafaa zaidi watu masikini wanaoishi katika mitaa duni.
Takataka mingi iko katika hizo sehemu na hakuna watu wengi wanapenda kwenda huko juu hakuna pesa. Tukafikiria kuja na model kama hii ambako tunaweza kulipisha kiwango ya chini, na ile takataka tunapata tunajaribu kuitumia kwa njia ingine, inaweza kuziba huu mwanya, ile gap na ile gharama ya kuokota hiyo takataka.
Hata hivyo, usimamizi wa Takataka Solution wamekumbwa na changamoto kadhaa.
Hii kazi ya takataka si watu wengi wanaipenda, na wakati unaenda ku apply license kwa City Council, unaambiwa kuna license ingine unahitaji ya NEMA, na ukiangalia hizo license zinafanana. So kwa hii kazi tunaona kuna ile double licensing.
Katika nyakati hizi jiji la Nairobi linapokabiliwa na tatizo la udhibiti wa taka, ni wazi kwa ikiwa kuna ubunifu na mikakati kabambe, suluhu yaweza kupatikana. Na kama inavyodhihirika, manufaa ya taka hayawezi kupuuzwa. Ni bayana kuwa bidii ya kikundi hiki cha Takataka Solution imejikita zaidi kwenye muktadha wa msemo usemao kanda la mwa jana chungu kaona kivuno, kwani licha ya uvundo na sifa mbovu zifungamanazo na takataka, wahusika kwenye kikundi hiki wamechukulia takataka hiyo kuwa nguzo muhimu katika kuyakidhi mahitaji yao ya kila siku, hivyo kubuni mbinu mwafaka za kuyatunza mazingira. Shadrack Miti, QTV.